أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله العلي العظيم. Taban, aya ambayo nimeisoma mbele zenu itatupa mwanga na mwelekeo wa sababu kubwa ya kumkumbuka mwana wa chuoni huyu mkubwa, shekhe huyu mkubwa, Ayatullahi fil alamin, Sheikh Muhammad Taqiyu Misbahu Al-Yazdi, Mwenyezi Mungu amrehemu, aliyeaga dunia tarehe 1 mwaka huu tuliokuwa nao na mwezi huu tuliokuwa nao na kuzikwa tarehe 3. Aya hii itatupa mwelekeo kwa nini bwana huyu tukusanyike tumzungumze na kumkumbuka wakati wako wanawachuoni wengi na mashehe wengi tofauti ambao wameaga dunia kipindi hiki tulichokuwa nacho. Taban, kabla ya kulijibu hilo, naomba tumtambue bwana huyu kwa haraka haraka tu ya kwamba amezaliwa mwaka wa 34, amefariki juzi akiwa na umri wa miaka 85. Jina lake ni Muhammad Taqiyu Misbahu Al-Yazdi. Shakhasia yake bwana huyu akijulikana kwamba ni mwana falsafa, ni filosof, akijulikana ni mwana wa chuoni wa dini ya Uislamu, akijulikana ni mmoja katika mashekhe wakubwa wa kishia ulimwenguni. Ayatullah Misbahu Al-Yazdi, bwana huyu amekufa akiwa na taasisi kubwa inayoitwa kwa jina la Muassasatul Imam Al-Khomeini Litalimi wal-Bahth Al-Ilmi, muassasa au taasisi ya Imam Khomeini kwa ajili ya elimu na kwa ajili ya bahthi ya ilmu, research ya ilmu. Taban, muassasa huu au taasisi hii Muassasatul Imam Al-Khomeini, baraka zake inatokea kwa Imam Khomeini mwenyewe. Baada ya kushinda mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, Al-Imam Al-Khomeini alitoa amri na maelekezo kwamba baqiya alaikumul jihadul akbar, sasa mmebakiwa ni jihadi kubwa. Yani masala yalikuwa ya kumuondoa shaha, Ilikuwa ni jihadi ndogo. Jihadi kubwa iliyobakia ni ipi? Jihadi kubwa iliyobakia ni watu wa vyuo vikuu kuweza kuielewa falsafa na mantiki ya Imam Khomeini. Kwa hiyo Imam Khomeini hii akaiita jihadi kubwa. Kwa hivyo moja ya watu aliyowakalifisha Al-Imamu Al-Khomeini wa kutengeneza mahusiano kati ya hauza na kati ya university na kati ya chuo kikuu alikuwa ni Ayatullah Muhammad Misbahul Yazdi. Akaandaa kipindi hicho kataasisi kadogo kalikoitwa Maktabu Tansiqi baina alhauza alilmiya waljamia. Kwa hiyo ikawa ndiyo mwanzo sasa wa kueneza fikra za Imamu Khomeini ndani ya wasomi wa vyuo vikuu. Akaandika kipindi hicho vitabu vingi tu. Ayatullah al-Udhma Ash-Shahid Mutahhari akaingiza fikra za Imam Khomeini kwenye universities, akakabidhiwa kuzungumza na maprofesa, akaspecialize kuzungumza na maprofesa Shahidul Mihrab Ayatullah Beheshti, akawa yeye ni mtu wa kuzungumza na wasomi na wanafalsafa. Kwa hivyo moja katika section hiyo na sekta hiyo alikuwa ni Ayatullah al-Udhma Sheikh Misbahul Yazdi. Na baadaye ikaja ikazalika taasisi hii inayojulikana kwa jina la Al-Imam Al-Khomeini litalimi walbahth al-ilmi, ambayo moja ya mafanikio makubwa ya taasisi ile, yoyote aliyesoma kwenye maahadi ile, kwenye kulia ile, kwenye chuo kile, alikuwa akijua vizuri dini na akijua vizuri masomo ya kisekula au masomo ya kizungu kama yanavyoitwa. Kwa hivyo ni mtu mzito, si mtu mwepesi, si mtu wa kawaida. Ayatullah Misbahul Yazdi, miongoni mwa nyadhifa alizozikamata ni zile nyadhifa nzito na muhimu katika Jamhuri ya Mapinduzi, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Moja ilikuwa ni Majlis Khubarai al-Qiyada. Mpaka anaondoka duniani yeye ni mmoja katika majlis ya Khubarai al-Qiyada, au kwa ibara nyingine shura ya maulama wa Iran, au kwa ibara nyingine nzuri Majlis Kubrigan. Majlis hii ndiyo majlis ambayo kwa kifupi inaendesha nchi. Kwa ibara nyingine tuseme kama vile Congress. Na upatikanaji wa hawa wanapatikana kwa kura za wananchi. Kwa hiyo ni wawakilishi wa wananchi ambao wao kwa kweli ndio wanao wenye uwezo wa kumchagua qaid wa kuiongoza Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Kwa hiyo ni cheo kikubwa, ni cheo kizito mno. Lakini cheo cha pili ambacho amekufa nacho, alikuwa ni mmoja katika wahusika na viongozi wa Mujamma'ul Alami li Ahli al-Baiti. Al-Imam al-Khomeini Quddisa Sirru, moja ya virozo na moja ya maajabu aliyoyafanya kabla ya kuondoka duniani na baada ya kushinda tu mapinduzi ya Iran ilikuwa ni mambo matatu. Lakini moja ya virozo na maajabu nitataja moja tu ambalo Ayatullah Misbahul Yazdi amefariki ni kiongozi. Imam Khomeini alikuja kutambua ya kwamba mashia wana taasisi tofauti. Lakini si hivyo tu, mashia sio taasisi tu, mashia wana wako mashia lakini sio Shia Ithna Ashari. Yani wako mashia Bohora, wako mashia Ismailia, wako mashia Zaidia, lakini pia kuna mashia ambao wana taasisi zao tofauti. Ruhullah Al-Khomeini Quddisa Sirru, katika vitu vikubwa alivyovitengeneza, alitengeneza mujamma Alitengeneza majma, taasisi ambayo au jumuiya ambayo itawakusanya mashia wote duniani, watakuwa kwenye mwamvuli mmoja, wawe ni mashia Ithna Ashari, wawe ni mashia Bohora, wawe ni mashia Ismailia, wawe ni mashia Ithna Ashari, lakini pamoja na taasisi zao tofauti. Akawatengeneza jumuiya ya kuwakusanya iliyoitwa Majma'u Ahlil Bait alayhimus salam, ambayo Ayatullah fil Alamin Sheikh Misbahul Yazdi alikuwa ni mmoja katika viongozi wa jumuiya hiyo. Majma'u Ahlil Bait alayhimus salam kila miaka minne huwa inafanya mkutano na viongozi wa taasisi za mashia wote duniani, viongozi wa taasisi za mashia wote duniani wanakutana kwa muda wa miaka minne, wanakutana mara moja na kupanga mikakati namna gani wataweza kukaa kitu kimoja, namna gani wataweza kusaidiana, namna gani wataweza kuonana.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kabla ya Khomeini, taasisi za kishia zilikuwa hazijuani. Taasisi ile inafanya kazi kivyake, ile inafanya kazi kivyake, ile inafanya kazi kivyake. Mashia wasiokuwa Ithna Ashari walikuwa hawakutani na Ithna Asharia. Khomeini akaja na taasisi hiyo ambayo leo mashia duniani kila miaka minne, pamoja na taasisi zao tofauti, pamoja na mitazamo yao kwa yale magurupu ambayo si Ithna Ashari, wanakutana kwa pamoja katika jiji la Teherani, wanabadilishana mawazo na fikra na kukaa pamoja. Kama Khomeini ana haki ya kukumbukwa na mambo makubwa aliyoyafanya, hili ni moja katika mambo makubwa aliyoyafanya Khomeini katika maisha yake. Lakini la pili naomba nilitaje kwa haraka haraka, ilikuwa staki lakini acha nilitaje. Jingine, Khomeini akatengeneza Majma'u Taqribi baina almadhahib, akatengeneza jumuiya au taasisi ambayo inakusanya, inayafanya madhehebu zote za Kiislamu ziweze kukaa pamoja.
Muhammad wa ali Muhammad salawat, labbaik ya Khomeini.
Akatengeneza ya kwamba Waislamu wana madhehebu tofauti, wako Shafi'i, wako Maliki, wako Hanbali, wako Abu Hanifa, wako Zaidia, wako Shia Ithna Asharia. Akatengeneza jumuiya ambayo Waislamu hawa wote watakuwa wanakaa kila miaka kadhaa, wanafanya mkutano wa pamoja, wanazungumza, wanabadilishana mawazo, mkutano ambao miaka mitatu au miaka minne iliyopita ulihudhuriwa ni mamufti wasiopungua 700 kutoka nchi tofauti duniani, wa madhehebu tofauti, wa fikra tofauti, wa mitazamo tofauti. Khomeini akiondoka na fikra ya kwamba hakuna ushia, hakuna usuni, ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah.
Labbaik ya Khomeini.
Labbaika ya Khomeini, naam, labbaika ya Khomeini. Katika mambo ambayo Khomeini atakumbukwa nayo ni hayo, lakini moja ni Majma' Ahli al-Bayt ambayo Ayatullah Misbahul Yazdi amefariki dunia akiwa yeye ni mmoja katika viongozi. Lakini katika jambo zuri vile vile ambalo hili la kukumbukwa kwa Ayatullah Misbahul Yazdi Na kwa uchapakazi wa Imamu Khomeini Quddisa Sirru, chuo cha Qum ambacho ndiyo chuo kikubwa cha Kiislamu duniani, narudia tena, ambacho ndiyo chuo kikubwa cha Kiislamu duniani. Chuo hiki kina umoja wa mashehe au umoja wa wanawazuoni, umoja wa mashehe au umoja wa wanawazuoni. Umoja huu ni mujitahidina watupu ndio walioko pale. Naomba salawatu. Umoja huu unatengenezwa ni mamufti watupu, makhubara watupu. Kwa hiyo wale makhubara wana umoja wao, wao ndio wanaisimamia Hauzatul Ilmiya, hauza ya Qum al-Muqaddasa. Ayatullah fil alamin almujtahidu almutlaq Sheikh Misbah al-Yazdi alikuwa ni udhu, ni memba, ni mmoja katika gurupu hilo la mashekhe na wanawazuoni wanaoiangalia hauza kubwa ya Qum. Sheikh Misbah al-Yazdi mpaka ameondoka duniani amejulikana mno ya kwamba ni katika mafalsafa wa kishia ulimwenguni. Yani ukizungumza mafailosofi wa kishia, Ayatullah Misbah al-Yazdi yeye ni mmojawapo katika wanafalsafa hao. Walimu wake bwana huyu amesoma kwa mufassir mkubwa na mwana wa chuoni mzito, mmoja katika watu waliokamilika, mwenye tafsiri maarufu Tafsirul Mizan, alfilosof almufassir alislami Muhammad Hussein Tabatabai. Tafsirul Mizan, tafsiri maarufu ambayo dunia ya kishia na ya kisuni bado haijawahi kuona tafsiri nzuri ya maajabu kama tafsiri hiyo. Nakumbuka miaka kama mitano iliyopita tuliwahi kuwa kwenye iftari na mufti wa Tanzania kabla ya mufti huyu, Mufti Simba, tuliokuwa kwenye iftari mahala pamoja, akaniambia, Sheikh Jalala, hivi ile tafsiri ya Tafsirul Mizan nyinyi mnayo kwenye ofisi yenu hapo? Ni tafsiri, sio tafsiri ya kawaida. Naomba ukimpata mtu nitumie kutoka Irani Tafsirul Mizani ikae kwenye ofisi yangu ya BAKWATA niweze kuisoma. Naomba salawatu kwa hilo. Tafsiri hii anayoitaka mufti wa Tanzania aliyepita Sheikh Shabani Simba, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni tafsiri ya Al-Allama Tabatabai, mmoja katika walimu waliomsomesha Ayatullah Misbahul Yazdi. Lakini mwalimu wake mwingine wa pili, na ni mwalimu wa maajabu na virozo vile vile. Mwalimu huyu wa Irani wanafunga safari, wanakwenda mpaka nyumbani kwake, wanataka kusubiria tu kuangalia uso wake, kwa sababu wanasema an-nadharu ila wajhi al-alimi ibada, kuangalia uso wa mwana wa chuoni ni ibada. Kwa hiyo Wairani wanafunga safari kwenda tu kuangalia uso wake. Huyu ni mwalimu wake wa pili, Ayatullahi fil alamin, mwana wa chuoni huyu anayemjua Mungu, aliyefikia daraja za juu kabisa za tasawufu na irfan, Ayatullahi Bahjati rahmatullahi ta'ala alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kabla ya kuendelea mbele, naomba nimzungumze kidogo bwana huyu, mwalimu wake huyu Ayatullahi Bahjati. Ayatullahi Bahjati, kama wanavyotambua Wairani na Waindi kidogo kutamka dhadi wanasumbuka sana, yani neno wala dhal inawasumbua sana. Ukimpata Muhindi na Muirani anaweza kutamka wala dhalin, do basi kazi kubwa sana. Mara nyingi wao ni wala zwalin. Sasa tofauti kidogo, ndimi za Wazaramu ziko vizuri, kutamka wala dhalin wepesi mno. Sasa mabwana wawili wako Omani Wakakhtalifiana, mmoja anasema yule Ayatullahi Bahjati ni walii wa Mungu, mmoja anasema la, yule sio walii. Walii gani? Kwanza waladhalina haitamki vizuri. Akasema la, yule ni walii wa Mungu. Sasa siku moja wakapata ziara kwenda Qum, Iran. Yule anayesema ni walii wa Mungu akasema twende tukamzuru Ayatullahi Bahjat tukamuone. Sasa Ayatullahi Bahjat mwenyewe kwa sababu ya utu uzima, anapotoka nyumbani haruhusiwi kupeana mkono na watu. Sasa anatoka nyumbani anakwenda kuswalisha swala ya asubuhi. Sasa watu wamepanga mstari kumwangalia kwanza. Sasa akitoka nyumbani mwenyewe ameinama chini huku anasoma dua usabah ya amiri almu'minin wa qaid alghurri almuhajjalin imam almashariq walmagharib asadillahi alghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Haidari, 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 Haidari.
Sasa akipita mwenyewe anasoma dua, anaangalia chini. Allahumma ya man dalaa lisana as-sabahi binutqi taballuji wa sarraha qita'a al-layli al-mudhlimi bighayahibi talajluji wa sha'asha'a diya'a ash-shamsi binuri ta'ajjuji ya man dalla ala dhatihi bidhatihi wa tanazzaha an mujanasati makhluqatihi. Haangalii juu. Sasa virozo na maajabu, wale mabwana wametoka Oman, wamepanga mstari. Sheikh anaangalia chini, anasoma dua yake, akenda mpaka alipofika pale kwa Waomani akasimama chap, alafu akanyanyua uso akawaambia wale wa Irani, akawaambia wale wa Omani, waladhalina yangu mimi ina Mungu, ama waladhalina yenu nyinyi haina Mungu. Naomba salawatu. Ni ubishi wa watu waliovutana wakiwa Omani, sasa wanakuja kuhakikisha Irani. Huyu bwana huyu kizee huyu aliyemwambia ni nani? Basi mabwana wakashangaa, huyu ni Ayatullahi Bahjati. Kuna mengi ya kumwongelea, lakini ni mmoja katika walimu wa Ayatullahi Misbahul Yazdi, lakini mwalimu wa mwisho aliyechuma ilmu, akachuma falsafa, akachuma takwa, akachuma irfani, akachuma utendaji wa kazi asubuhi na mchana, hajui kutoka, hajui kuchoka, ni Ayatullahi fil alamin almujtahidu almutlaq shamsu shumus nuru lanwar mujaddidu lqarn naibu limami lhujja alimamu lkhumainiyu alazim qaddasallahu asrarahu zakiya. Ayatullah Misbahul Yazdi amechuma mengi kwa Alimamu Lkhumaini, lakini ikutoshe, Sheikh Misbahul Yazdi anasema tulikuwa tukihudhuria darsa ya akhlaq ya Imamu Khomeini kila siku ya Ijumaa. Darsa hiyo athari yake ilikuwa haitutoki mpaka Ijumaa nyingine. Athar ya darsa yake ilikuwa haitutoki mpaka Ijumaa nyingine. Darasa hiyo ya Ijumaa ikazalisha kitabu kinachoitwa Junudul Aqli wal Jahli, moja ya vitabu vya akhlaq na irfani vilivyoandikwa ni al-Imamu al-Khomeini, vinavyosomeshwa katika baadhi ya hauza. Hao ndio walimu wake Ayatullahi Misbahul Yazdi. Ayatullahi Misbahul Yazdi kwenye ulimwengu wa kuandika ameandika vitabu vingi mno. Kwa haraka haraka nimepekua vitabu visivyopungua 76 alivyoviandikwa kwa mkono wake. Vitabu visivyopungua 76 alivyoviandika kwa mkono wake. Ayatullahi Yazdi, ukisoma vitabu vyake utaona uzito wa mtu huyu aliyokuwa nao. Nitazungumza nukta mbili tatu za mwisho tufunge kikao chetu. Kwa mfano, ukijaribu kusoma vitabu vyake, amejaribu kuelezea roli Na kazi ya marja na kazi ya qaid. Nini kazi ya qaid? Nini kazi ya marja? Watu wengi au mashia wengi wametatizika, wakabakia hawana viongozi, lakini wakabakia wanao marajii wao wanawaqallid, na wakachanganya kazi ya marja na kazi ya qaid. Kwa hiyo moja ya watu waliojaribu kunyambua na kutofautisha vizuri kazi ya qaid na kazi ya marja ni Ayatullah Misbahul Yazdi, kwamba jamii ya Kishia iendelee kuwa na maraji, na maraji lazima wawe wengi. Kwa nini? Kwa sababu maraji ni wataalamu. Kwa sababu maraji ni wataalamu. Kwa hiyo wataalamu lazima wawe wengi tu katika kila jamii. Wataalamu lazima wawe wengi. Kwa hiyo maraji ni wataalamu wa fiqhi. Wao kazi yao ni nini? Kazi yao ni kutupa fatwa. Mwezi utakapoonekana wa Ramadhani lazima watu wafunge. Mwezi utakapoonekana wa mfungo mosi lazima watu wafungue. Hiyo ni kazi ya maraji, kutoa fatwa. Nguo yoyote itakapokuwa na najsi huwezi kuswali nayo. Hiyo ni kazi yao, kutoa fatwa. Yoyote atakayefanya jambo kadhaa, atakayetukana, basi huyo amefanya dhambi kubwa. Hiyo ni kazi yao. Alafu kuna kazi ya kiongozi, qaid. Kuna kazi ya kiongozi. Kazi ya kiongozi ni kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kazi ya Imamul Hujja, ambayo ni kazi ya kusimamia watu. Watu huwa wanahitajia baba, watu wanahitajia msemaji, watu wanahitajia mtu ambaye watamtanguliza mbele na wao watakuwa nyuma kufuata maelekezo yake na taratibu zake. Kila jamii inahitajia hivyo. Sasa moja ya mambo ambayo atakumbukwa nayo Ayatullah Misbahul Yazdi ni hii kazi yake ya kujitahidi kutofautisha kazi ya marjaiya na kazi ya qiyada, na kwamba jamii lazima iwe na qaid na jamii lazima iwe na maraji kama wataalamu, iwe na maraji kama wataalamu. Kwa hivyo leo duniani ulikuwa ukimtafuta mtaalam na mtu aliyebobea katika masala ya wilaya, katika masala ya qiyada na uongozi ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kulikuwa hakuna kama Ayatullah al-Udhma Sheikh Misbahul Yazdi rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo kwa mantiki hii kuna haki kubwa ya kukumbukwa bwana huyu, na kwamba amejaribu kuwatoa watu waliotatizika, watu wakawapa maraji nafasi ile ile ya qiyada. Qaid hawezi kuwa zaidi ya mmoja. Man kana min alfuqaha sainan li nafsihi mukhalifan lihawa muti'an li amri maula falilawami an yuqalliduhu, sio an yuqalliduhum. Kwa hiyo unaweza ukaitumia riwaya hii kwa ajili ya marjaia kwenye masala ya taklid, unaweza ukaitumia vile vile kwenye masala ya qiyada, ya kwamba kila jamii lazima iwe na msemaji, na jamii inapokosa msemaji, jamii hiyo lazima isambaratike. Leo hii Sisi Mashia Tanzania tulipoanza vuguvugu la mambo ya wilaya, tukasema sisi tutakuwa na msemaji sisi tutakuwa na mtu ambaye mambo yetu atakuwa anayatamka na kuyasema, pamoja na udogo wa jambo hilo kwenye ardhi yetu. Lakini tukasema sisi Mashia wawili watatu hatutokwenda ovyo ovyo. Tutakuwa na mahala petu, mahala hapo ndiyo sauti moja inatoka. Leo angalia faida kubwa za ushia zilizopatikana katika ardhi ya Tanzania. Leo hii ushia si mgeni kwenye jamii ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Leo hii ushia si mgeni kwenye jamii ya Wakristo. Leo hii ushia si mgeni ndani ya serikali ya Tanzania. Leo yanapopatikana mambo ya kiserikali, serikali inaandika barua, inapeleka mahala ambapo inajua pale ndiyo pa mashia na msemaji wa mashia yuko pale. Historia ya Tanzania kutoka uliingia ushia kwenye nchi hii, nchi ya haukujulikana ndani ya serikali. Walijulikana watu fulani ambao wako kwenye husainia zao na misikiti yao wakifanya ibada zao. Lakini leo ukiuzungumza ushia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushia utaupata upo, ni madhhab ipo. Na viongozi wa kidini walipoalikwa Ikulu na rais wa nchi hii, viongozi wa kishia ni moja kati ya viongozi walioalikwa Ikulu kuzungumza na mheshimiwa rais. Na rais akasema kwamba leo madhehebu zote zimehudhuria, mpaka mashia pia wamehudhuria. Lakini leo maulidi za kishia, za kisuni, asilimia kubwa ya maulidi za kisuni leo viongozi wa kishia wanahudhuria. Hili ni jambo lilikuwa halipo katika historia ya ushia wa Tanzania, tutake tusitake. Limeletwa na nini? Limeletwa na nadharia ya wilaya, limeletwa na nadharia ya uongozi kwamba mashia lazima wawe na msemaji wao, wawe na kiongozi wao.
Muhammad wa ali Muhammad الصلوات.
Sasa tujapokimbia fikira hizo, tujapozitoroka, fikra hizo na nadharia za uongozi na msemaji, tujapokuwa hatuzitaki tunazikimbia, lakini ndiyo uhalisia wa madhehebu ya ushia. Na kinyume na nadharia hiyo na mtazamo huo, ushia utabakia dhaifu na wala hauwezi kwenda mbele. Leo mashia ithna asharia ni kitu cha kawaida kukaa na mufti wa nchi hii, kukaa na mufti wa nchi hii. Miaka kadhaa iliyopita wanaoitwa mashia wakikaa na mufti kwa sababu wamempa bahasha, mpaka mashia mkawa na tuhuma za bahasha, mpaka mashia mkawa na tuhuma za bahasha. Leo hii viongozi wa kishia wanakaa na mufti wa nchi hii wakazungumzia matatizo ya Uislamu. Yote ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya baraka ya wilaya, ni kwa sababu ya baraka ya uongozi, kwamba lazima tuwe na msemaji wetu. Na tumeiona neema na ushia unavyokwenda mbele, mpaka mahasi tumewasikia wakizungumza katika mimbari zao. Ayatullah al-Udhma Sheikh Misbah al-Yazdi, katika mambo ambayo atakumbukwa nayo na mambo makubwa ya kuenziwa nayo ni fikra zake ya kwamba community, jamii iwe na msemaji, iwe na mwongozaji. Mara kwa mara huwa anasema Maendeleo yaliyopo kwa ndugu zetu mashia wasiokuwa wa Afrika Makoja ni maendeleo makubwa mno, ni maendeleo makubwa mno. Kipi kilichowafanya Makoja wako very organized, wamejipanga katika sekta zote? Sekta ya elimu hawana tatizo, wanamiliki shule ambazo ni best schools, shule nzuri, wana hospitali zao, wana mambo yao, matatizo yao ya jamii wanayazungumza ndani, bali wenyewe wanasema money is not a problem in our community, pesa sio matatizo kwenye jamii yao. Tatizo la milioni 600, milioni 200 analitibu kijana mdogo tu kama huyu hapa, milioni 600 kwenye jamii ya Kikoja. Kwa nini? Ni kwa sababu hata kama hawatamki wilaya, lakini wamejipanga mipango ya kiwilaya.
محمد وآل محمد صلوات.
Na nyinyi mashia Waswahili, mkitaka mjipange, msimame, mkae vizuri, mkae kisistimu ya wilaya kama walivyojipanga wenzenu Makoja. Pasi na kujipanga kisistimu hiyo, hamuwezi kusimama wala hamuwezi kufaulu hata siku moja. Na kila ilipofanyiwa kazi nadharia ya wilaya na mtazamo wa wilaya, basi mahala hapo palifanikiwa na palisonga mbele. Na kila mahali nadharia ya wilaya ilipopuuzwa na kutokufanyiwa kazi, jamii hiyo ya kishia ilisambaratika na ilikuwa ni mashia waniazi na kupiga vifua na kulia, alafu limemalizika. Na sidhani kama ndiyo mission ya al-Imam al-Hussein alayhi salam, kwamba Hussein ameuawa ili tulie tupige vifua basi imemalizika. La, Hussein ameuawa kwa ajili ya sisi kusimama, kujipanga na kukaa vizuri. Amani iwe juu yake Sheikh Misbahul Yazdi, siku aliyozaliwa kabla ya miaka 85 iliyopita, na siku aliyokufa na siku atakayofufuliwa akiwa yuko hai. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mwana wa chuoni huyu na kwa baraka za msomi huyu, ushia Tanzania ung'are na unawiri na uwe ni madhhab ya kupigiwa mfano kwa kuenzi umoja, mshikamano na ushirikiano kati ya Watanzania wote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hikma na busara ya kiwilaya aliyokuwa nayo Sheikh Misbahul Yazdi, ambayo ni nadharia ya watu kukaa vizuri, watu kupendana, watu kuwa kitu kimoja. Nadharia hiyo na mtazamo huo tuwe nao kwenye vifua vyetu ili tuweze kuwa kitu kimoja na tuweze kuwa watu wa aina moja. Lakini vile vile tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za kifo hiki na kwa baraka za kifo cha bwana huyu iwe ni sababu ya maendeleo yetu sisi kama mashia duniani na pili Tanzania, na kunawiri katika sekta zote. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu tunamuomba Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka siku hii atuondolee aina zote za matatizo, atuondolee aina zote za maradhi, atuondolee aina zote za mabalaa ambayo yanatukabili katika maisha yetu yote tuliyokuwa nayo, na wote waliotangulia mbele za haki ambao tumewataja, akiwemo Sheikh Misbahul Yazdi, akiwemo Sheikh wetu Sheikh Ngali Naweka, na wote waliotangulia mbele za haki ambao lau si wao tusingekuwepo kwenye mimbari hii. Mwenyezi Mungu tunakuomba, ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat tabi' allahumma bainana wa bainahum bilkhairat innaka mujibu ad-da'awat innaka mahi as-sayyi'at innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.